Siku aliposti aliwekewa sumu na bosi wake, sumu ya wiki moja. Akifika Kenya amegundulika siku aliposti aliwekewa sumu na bosi wake, sumu ya wiki moja. Akifika Kenya akufe Kenya, cause alisema hatarudi, alimwambia bosi wake hatarudi. Sasa akaenda akaekewa sumu kwa chakula. Alipowekewa sumu kwa chakula, ye hakujua, si unasafiri tu kama kawaida, uko sawa, unakula, unasherekea na wao, kumbe ile keki wameidunga sindano ya sumu, hao wenyewe hawakula, hao wenyewe hawakula, walimkatia huyo, wakasema tuwekeni kwa friji, tutakula baadaye. Hiyo yenye imesemekana. Basi haya, akaenda mwenyewe, amefika Mombasa, anafanya shopping kwa familia yake ya Mombasa, ili akifika kwao Shago aonane na watoto wake Christmas. Sasa huyo ndo ameaga hivyo hivyo juzi, leo ameaga. Mungu ailaze roho yake pema peponi, maanake hata hatujui tufanyeje. Sasa hawa mabosi nao tukuweni makini na wao, tukuweni makini na wao. Chakula yenye unapewa before, kama mwezi una travel next month January na hii ni Disemba, kuwa makini na bosi wako na food yenye anakupea kabisa. Tusidanganyane, kuwa makini na food yenye anakupea. Kuna food wanaweka sumu ya one month, kuna food wanaweka sumu ya 3 days. Sasa tukuwe makini kabisa na hao mabosi. Si wa kwanza huyo kukufia Kenya aliwekewa sumu, huyo si wa kwanza, huyo ni wa nne, demu wa nne, si marafiki, but kuna mmoja wa Malindi alikufia hivyo hivyo. Mmoja alikuwa Mtaita, huyo ni Mkamba, huyo demu ni Mkamba, beshte yangu huyo ni Mkamba. Sasa mmoja Mgiria mwa Malindi alifanywa hivyo hivyo Saudi. Sasa ni tukue makini na mabosi wetu kama tuna tuko karibu na kuhome, aidha umebakisha miezi 2 uhome, aidha umebakisha miezi 3 home, aidha umebakisha one week home. Tukue makini kabisa na hawa watu. Ngozi nyeupe haina maana kabisa.
Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Niliwaambia mimi ni mbea, lakini pia nyinyi ni wambea wenzangu, na hii account ni ya wambea. Aha, nilikuwa nimenyamaza niwasikilizishe hiyo audio venye meende, kwa sababu hii video, hii audio na hiyo picha nimeitumiwa kitambo, but sijakuwa na muda wa kushughulikia kwa sababu ya yule msichana mwenye nimewambia guys amepelekwa deportation akiwa ako hali mbaya. Guys, tulikuwa tunashughulikia hiyo kitu, kwa hivyo singeweza kuiongelelea. Na hii video naona sasa inaendelea kutrend, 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 kutrend. Mwenye amenitumia akanipigia simu akaniambia, Matilda, mimi nimeitengeneza TikTok but naona haujaiweka kwa akaunti yako. Isikuwe shida. Karibuni kwa umbea. Guys, huyu mama anajaribu kusema nini? Kuna yule mwanadada, kwa sababu hiyo picha vile nilivyoiona, kulikuwa na kikombe cha chai na hii magla, hii pan ya mayai, nadhani na mkate, alikuwa anakunywa chai na mkate, lakini sijajua ni kulala amelala ama ni kufariki amefariki guys, kwa sababu vile alivyofanya hivyo, kumbe nasikia hivyo ndo alifariki. Sasa hizi story guys ziko mara mbili. Naona sasa watu wanakosa kuunderstand. Kuna huyu mwanadada mwenye amekufa leo hapa Saudi Arabia akiwa ameketi hivi, alikuwa anakunywa breakfast yake, but we siwezi nikasema ni heart attack or ni nini, but ukiangalia alikuwa anakunywa breakfast yake tu na akalala hivi na akafariki. Si kulala, ila amekaa tu hivi basi akafariki. Nasikia hiyo breakfast yenye alikuwa anaikula imewekwa sumu. Hiyo ndo habari iliyonifikia. Nimewambia guys, mimi naleta information ile iliyonifikia. Sasa huyu mwenye huyu anajaribu kuongelelea ni kuna mwanadada fulani mwenye juzi alifika Kenya guys, alipokuwa anaenda kufanya shopping ili aende zake, huyo mwanadada alikuwa sijui wa Makueni, Makueni si ni Ukambani?
Alikuwa ni wa Makueni, but kufika pale aka collapse. Kufika hospitalini kuangaliwa, amepewa sumu. Guys, hiyo sumu alikuwa ametoa wapi? Na alikuwa ametoka huko. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kutuambia kwamba tujitahadhari. Sasa hii story ya saa hii ndio yenye mimi hata nasikia kama inanikoroga kiakili, kwa sababu yule msichana ukimwangalia hivi kimekaa tu smart hivi, ni kama kilikuwa kimekula kinakula na mayunifomu zake vile zilivyo, but akakata roho pale pale. Sasa hapo ya Mungu ni mengi na ya kuku ni mayai. Msisahau ya Mungu ni mengi na ya kuku ni nini? Ni mayai. Tupo hapo, hatujui ni heart attack ama ni sumu, kwa sababu nimezisikiliza hizo audio zinakanganyana. Wale wanasema amewekewa sumu, wale wanasema amewekewa sumu. Na hata kama amewekewa sumu guys, kwani kuna silent poison? Kwa sababu kama ni sumu basi kuna zile povu zenye at least zinatoka. Yule demu alikuwa anakula tu vizuri, na kama ni sumu, ni sumu gani yenye amewekewa msichana? Guys, nitawekea hiyo picha hapo. Kama ni sumu, basi ni sumu gani aliyoipewa huyu msichana? Ni sumu gani yenye amepewa tu ikammaliza hivyo taratibu? Hey, nimeanza kukua mwoga. Abegi times 3. Saa hii nimeanza kukua mwoga sasa mimi Riziki. Naona nitakuwa nafunga na si kawaida yangu. Nitakuwa napiga mfungo guys, kwa sababu haya ninayoyaona si yale nilikuwa nayatarajia Riziki. Yeah. Yaani hivyo tu. Mayai pale, chai pale. Hivyo tu, ameenda hivyo. Hivyo sasa saa hii sasa ni rest in peace. Rahisi tu hivyo. Ala bwana. Guys, huyo dem bado hajajulikana hata ni wa wapi. Kwa hivyo ukikuwa unamjua, unapeana familia, unapeana information kwa familia yake kwamba huyo dada ameweza kufariki dunia. Basi chanzo cha kifo chake wanasema kwamba ni sumu. Kuna audio ya Kigiriama, kuna ya Kitaita na kuna ya Kiswahili. But ukizisikiza zote huwa anasema kwamba huyu mwanadada ameweza kutiliwa sumu. Lakini pia nyinyi nanyi watu wangu mukuwe makini. Yaani mu be careful. Ukipata umekosana na huyo Myahudi wako, chakula anachokipika kwa makini nacho, kwa sababu wengi hutumia sana nje ya chakula kumaliza. Sana sana tena sana. Kuweni makini my ladies.